Bwana dada wa kazi kajiiba. Naweza nikasema dada wa kazi kajiiba baada ya kujua kwamba bosi wake amekwenda kazini, bosi wa kike na wa kiume na watoto wamekwenda shule. Basi dada wa kazi akamuita bwana wake nyumbani kwamba njoo, hawapo. Kwa hiyo boyfriend wake akaenda nyumbani kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao. Sasa bwana wenyewe kuna usema wanasema za mwezi 40, wakati ndio hapo wanataka kufanya mambo yao kidogo, mama karudi ghafla nyumbani bila taarifa, na sio kawaida yake mama kurudi nyumbani. Akawa amerudi nyumbani, kwa kurudi nyumbani ndo akakuta nyumbani kwake dada wa kazi yuko na mwanaume. Sasa akawa wamejifungia, ikabidi mama yule na yeye awafungie kwa nje. Kwa akawa ameenda kuitwa mjumbe, sijui kiongozi wa mtaa, kuja pale kwa ajili ya kuja kushuhudia kile ambacho kilikuwa kimetokea mle ndani. Sasa kwa taarifa zaidi fuatilia uweze kuliona hilo tukio. Na siku zote bwana, panapotokea jambo wanakuwa wakosekani mashuhuda na mashahidi. Wasikilize mashuhuda na mashahidi wanavyotoa mchapo hizo habari. Kuna huyo dada ambaye unamuona hapo amekaa mlangoni. Huyo dada amevunjika mguu, amepata ajali ya mguu huyo, lakini hajatoka ndani, ana mwezi, mguu hawezi kutembea, ameambiwa asikanyagie. Lakini baada ya hilo tukio kutokea, watu wanavyopenda umbea, dada huyo alisota mpaka mlangoni kwenda kushuhudia umbea. Huyo unamuona anacheka hapo kwa raha zake. Habari ndio hiyo. Endelea kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe ili uweze kuyajua mengi na mengi zaidi.
Nimerudi saa hizi, shoga yangu, nimerudi saa hizi hapa, nimerudi tu ghafla. Lakini ndani niliyoyakuta ndani maajabu kama maajabu ya nini? Mfanyakazi wangu ana bwana ndani. Nikamwambia ana bwana ndani kulikoni? Hivyo nimewafungia hapa, namsubiri baba mwenye nyumba aje wafungulie. Kampigia baba mwenye nyumba simu, baba mwenye nyumba kaja, mume wake hapo. Mume wake kaja ndo kawa ndani. Sasa wale watoto wale walikuwa wanavunja mlango. Sasa mlango ukagoma tena kufunguka. Wao wanaingiza funguo haufunguki. Ndio wameangalia paka wametafuta wamekuja kuvunja kwa huko ndani humo wanahojiana.
Na fundi na
Mfanyakazi kaingiza mwanamume ndani.
we. Kwa ndo kawaida yake nafanya.
Habari ndio. Hatujui maana mfanyakazi ana mwezi.
Ana mwezi?
Inawezekana yeye bwana wake yule. Kwa sasa kaona mabosi wote hawapo. Ndio hicho kifanya nini?
Ndio.
Kuingiza bwana. Mimi kiwete hapa nimekaa lakini umbea unanifikia.
Ndio. Mambo yote umeyapata.
Nimeyapata shoga yangu.
Kwa hiyo ambaye ndo anazunguka tena wanahangaika hangaika.
Waambie hata ndio wanakuja sasa hivi.
Lakini watu hawajamuona bwana kati anapita.
Hawajamuona bwana lakini
Anayaweza.
mfanya kazi kaingiza bwana ndani.
Anayaweza.
Nakwambia umbea umenikuta hapa.
Huyo mama anafanya kazi. Huyo mama anafanya kazi.
Huyo mama anafanya kazi, huyo bosi.
Wa?
Anafanya kazi Tegeta. Yaani mfanya biashara na saluni zake, ana maduka yake.
Kwa kama vile kaja ghafla.
Kaja ghafla tu kama vile kitu kimemuita.
Tunaanza kuja tukaenda. Tunaenda dirishani tunachungulia, tunamkuta mwanamke mfanyakazi, mwanaume ndo mwanamke kaingiza mwanaume ndani.
Kwa hiyo hamjui kama walikuwa wamekuta washamaliza au bado hawaja.
Mambo yao tayari washamaliza, mjashoto na mtoka mwanaume yule, mambo tayari.
Walikuwa washamaliza?
Washamaliza. Sasa kufungua mlango sasa wamesikia kokoto, kumbe bosi ndo anafungua. Wanafungua pazia hivi, kumbe watu tushaja nje tayari. Ndio hivyo kuitwa fundi hapo kubomoa mlango zenyewe hapo.
Walijifungia mlango kwa ndani.
Washafunga mlango kwa ndani. Fundi seremala kaja kabomoa mlango, ndo ametoka chumbani kwa ukumbini hapo na mwenye nyumba, bosi wa kike na wa kiume wako hapo. Na mwanaume na mwanamke wako hapo.
Walikuwa chumbani gani, kwa watoto kwa
Chumba cha mfanyakazi cha kwake.
Hebu nenda wakamtoe yeye.
Msichana mwenye mkubwa.
Mkubwa wa saizi tu, lakini mambo yenyewe anajua.
Kule upo anamuelekeza kuhusu nini alipe kitasa, wamwachie tu aondoke.
Kalipa.
Ndo ameenda naye kule nini mjumbe sijui nani kakaenda kuchukua hela.
Ndo kaenda naye. Wapi kwao? Kwa mwenyewe anajielezeaje mtoto? Kwa kijana.
Kijana anauliza anasema ile amuishi kaishi kile.
Kafanyaje?
Amekuta ndo anaishi.
Kaishi.
Anaishi. Kuishi yani ndo anatenda tendo la ndoa.
Yaani ndo kama tendo la ndoa.
Akashamaliza.
Yaani ndo anaanza ile bi mkubwa ndo anagonga hodi, kijana akakuta hana nguo.
Hana nguo. Kwa hiyo sasa
Ndo hivyo ameambiwa kalipe, kijana naye yule msichana sijui atamfukuza au vipi, sijaelewa.
kwa kijana amesemaje?
Amesema ndo anaenda naye kule mjumbe msaidizi.
Hajaomba yani asamehewe nini katika maongezi?
Ameomba.
Akasemaje?
Sema omba msamehe, atoe hela, atailipa, ndo ameondoka naye kwenda kuchukua hela.
Yeye na huyo msichana wanajuana.
Yaani msichana mgeni kamfikisha mwezi, ndo mwezi huu ndo kafikisha, ni sio mwenyeji hapa, katoka kwao kitambo.
Huyo msichana, huyu kijana yeye ni mwenyeji wa hapa mtaani. Mnamjua?
Huyo msichana sio mwenyeji naye mgeni.
Mimi namuonaga.
Mama akasema nakaa huko chini.
Yule huyo kijana. Ah, anasema anakaa chini. Kwa hiyo wamekutana mitaa hii au anasema wamekutana?
Yeye anasema alikuja hapa kununua chipsi ndo akaitwa na ule binti akamwomba namba yake, leo ndo kapigiwa simu bosi hawapo, ndo akaja.
Nani alimuomba mwenzie namba?
Ule binti kamwomba mwenzake namba ndo kampigia mwanaume ndo akaja.
Yaani binti ndo kamuomba mwanaume au mwanaume ndo alimuomba binti?
Binti ndo kamwomba namba mwanaume.
Ndio mwanamke.
Ah, ndo akapewa. Ndo akampigia. Walikuwa wanatumia kinga humo ndani walipokutwa.
Hamna chochote.
Peku peku hiyo hana hata kinga.
Sasa chapu chapu unajua kuiba hiyo.
Haraka haraka sikaiba kwa bosi.
Walikuwa wanafanya fasta fasta. Sasa hataki ushahidi.
Shoga yangu hiyo haraka haraka hiyo haina kinga haina nini. Wewe mtu afikiri ya kufumwa haraka haraka jua yeye kapigwa simu. Njoo basi bosi hayupo, fanya haraka baby. Naona yule bwana kwenda kuja mbio mbio. Kuja tena kweli bosi hayupo. Hayuko bosi mwanamume, hayuko bosi mwanamke. Ikabidi waingie ndani. Kuingia ndani tena wanaanza kazi, bosi mwanamke hata kilichomkera huko kitu gani ofisini kwake kurudi huko.
Kurudi nyumbani.
Sasa narudi huko anaingia ndani. Wewe sio umejiachia? Unajua bosi hawapo, hawajafunga milango na watoto wote wameenda shule. Basi ndio nakuta Ahmad. Bosi alichofanya akafunga mlango ngapi? Kuruchu kikufuli tayari.
Kwa hiyo wakawa wanavunja kitasa watoto.
Ndio akaja huku kwangu sasa. We kiwete inakuwaje? Nikamwambia safi. Ndani kwangu huko mfanyakazi kaingiza bwana. Hivyo nimwacha ndani na mimi nimefunga mlango, nampigia simu mume wangu. Nikamwambia kwa hiyo nitie Geah Habibu. Kama Geah Habibu akae ndo mimi wa Klaus anakuja. Subiri. Habari ndio hiyo.
Kwa hivi yani kalala hivi kitandani kweli jamani, watu tunachungulia pale, hana hata uoga.
Wakati mnawachungulia
Mwanamume ndo ana uoga, maana yake jasho mtoto wa kiume linamtoka, anaogopa Yule lazima aogope kwa sababu yule lazima wao atakuwa wanajuana.
anaogopa kwa watu. Sasa naye kwa nini aitwe aje naye anakubali? Hata kama kwa nini sasa aje kwa mtu, sio angetafuta sehemu?
Sasa wewe Gea ndo hapo unafanya kazi sasa shogangu. Mwite bwanako kaja hapa atashindwa kuja, we mtu wako.
Sasa ndio muingize ndani.
Ndo mwenyewe kashajua hivyo, mimi kila siku kazi yangu. Kurudi watoto shule akirudi gari napaki hapa. Wanaingia ndani, dada hayupo, inakuwaje? Mambo kufukuzana kazi hayo jamani.
Muda wa watoto wanarudi.
Muda huo kurudi watoto shule. Wamechoma kwa sababu yule bosi wa kike sio kawaida kurudi sasa hivi.
Wamemchungia.
Imekuwaje ame sasa hivi?
Arudigi saa 3 saa 4.
Mimi shangaa bosi mbona rudi mapema jioni, usiku anarudi kazini. Kwa hiyo ndio hivyo watu washasema, washakuta. Wewe mwenye uoga ni mwanaume, sio mwanamke.
Utakaga wanaume ganda la ndizi linawaponza. Hela gesti una hela gesti la ndizi.
Hamna sasa ile shilingi 10,000 sana mpa mwanamke tena anasubiria avae.
Na kweli. Kwa bora wajamaliza huko.
Wamalizane hapo hapo sababu bosi sio muda wa kurudi.
Sioni aibu ya mambo ya kawaida. Sasa atoke tu aujiwe hapa, imekuwaje kuna anaongea kitu gani?
Eti.
Atoke sana, anaogopa nini?
Anaona aibu eti.
Anaona aibu, anaona aibu ya nini? Mama nyumba anakuja kunipa mimi habari. Niletee Geah Habibu. Ndani humu nimemkuta mwanamume na mfanyakazi wangu chumbani.
Yangu mguu ukanyagi kabisa.
Bado sijapewa ruhusa ya kukanyaga.
Kwa hapo kitembea urukeruke.
Hapa nimesota.
Anasota.
We. Usiniambie shoga.
Zote.
Hapa sasa nataka nisote hapa, nageuka nasota. Hii hapo wale.
Hatari.
Nasota shoga yangu mpaka hapa. Bora umenikomesha kidogo.
Halima. Wamekuweza kweli.
Bidula kwa mambo pumzike.
Alivyoumia mguu.
Alivyomeole mguu tumepumua. Bwana wewe acha tu ndugu yangu.
Mbea sasa.
Yule anogi game yeye toka nyuma. Yaani kila kitu Bidula kila kitu yeye alimakuku, kila kitu yeye alimakuku pale. Yaani pale hajawahi kutoka pale hata siku moja tokea ule mguu ameumia na mwezi, lakini aliposota kule ndani huwezi amini.
Mpaka kiwamba kikafika kibarazani.
Kafika anatamani na yake mpaka ardhi. Ana mwezi tokea mguu ule kaumia.
Mpaka umia mguu, angekuwa kwanza hajaumia mguu leo dada angekuwa mle ndani.
Yeye ndo angekuwa kwanza, wewe ndo angekuingiza yule pale ndani.
Usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na vile vile usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu uweze kuyaona mengi na mengi zaidi. Kucomment pia ruksa inaruhusiwa.